Wananchi wa kijiji cha Tuliani kata ya Komkonga wilayani Handeni mkoani Tanga,wameomba kusaidiwa kumaliziwa ujenzi wa zahanati yao walioijenga ambayo kwa sasa imesimama kwa zaidi ya miaka 10 baada ya kuishiwa nguvu ya kujenga, huku wajawazito wakikosa huduma za kiafya. Wananchi hao wamesema hayo kwenye ziara ya mbunge wa Handeni Vijijini John Sallu ya kusikiliza kero na kukagua miradi ya maendeleo, ambapo wamesema jengo hilo lilijengwa tangu mwaka 2009 ila bado umaliziaji wake na wameishiwa nguvu kwa sasa, hivyo kuhitaji nguvu ya ziada ili waweze kupata huduma za afya karibu.
Jengo hili lilianzishwa kujengwa tangu mwaka 2009 hadi leo ni miaka mingi imepita. Wananchi walitegemea kwamba hii adha ya kufuata dawa mbali ingeisha mapema, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi jengo hili bado. Kwa ujio wako tunapata nguvu kwamba tunategemea kupitia nguvu yako sasa, ukisaidiana na mheshimiwa madiwani wetu tulionao, basi utatusaidia hili jengo liende likaishi. Lakini pia tumeanzisha mradi wa nyumba ya mganga pale ili tuweze kuwa na mganga karibu pindi zahanati itakapokuwa imeanza kufanya kazi. Lakini mpaka sasa hivi jengo limesimama, tumeishiwa nguvu.
Aidha, Madawa Sindi mkazi wa Tuliani ameongeza kuwa baadhi ya wajawazito wamekuwa wakijifungua njiani wakati wakipelekwa zahanati ya kijiji cha jirani, na imetokea hivi karibuni yupo mwenzao alijifungua njiani wakati wanampeleka zahanati ya kijiji cha pili.
Sisi ombi letu tunaomba zahanati yetu ifanyiwe mpango, tupate madokta tujifungulie hapa hapa, kwa sababu tunateseka sana. Kuna mwenzetu mwingine juzi alikatwa na uchungu, alivyoanza na kuumwa walimtoa hapa, walimpeleka hospitali kituo cha afya pale Mumu. Walivyofika pale pamefungwa. Walivyofungwa ilibidi wa mtoto yule watu waende Kabuku, ndio kituo cha afya tunachotegemea. Imekuwa mtoto yule bado hatujafika, akawa ule uchungu umemzidi, ilibidi azalie sehemu moja inayoitwa Mwituni.
Akijibu hoja hiyo, mbunge John Sallu amewapongeza wananchi hao kwa hatua walioifikia, ambapo wameahidi kutafuta shilingi milioni 50 kwa ajili ya kumalizia ujenzi uliobakia wa zahanati hiyo. Lengo ni ili wananchi hao waweze kupata huduma karibu kama anavyoelezea.
Kwanza niwape hongera, zahanati iko mbali sana. Sasa mimi naomba mtuachie, mimi na madiwani wenu. Mimi nitapambana kutoka serikali kuu na madiwani kutoka halmashauri, na mimi nikiwasaidia tuone tutafute fungu la hela ya kuja hapa, lakini itakuja milioni 50. Tutaenda kumwomba mama yetu Samia Suluhu Hassan, tuombe dua kule anakotafuta mafungu ya mepesi, basi nikiipata ile 50 ambayo ndio nainuia, tumalize na tuanze na ikafanye kazi na hiyo ya nyumba ya mganga, kwa sababu 50 ni nyingi sana kwenye kumaliza hapa, ila itahitaji usimamizi imara.
Licha ya kujenga zahanati, pia wananchi hao wameshajenga nyumba kwa ajili ya mganga ambayo imeishia kwenye lenta, ambapo wakiungwa mkono vyote vikikamilika wataweza kupata huduma karibu. Hapa katika kijiji cha Tuliani kilichopo kata ya Komkonga, halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.